Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amewataka wakala wa barabara Tanzania TANROADS kukamilisha mchakato wa upatikanaji wa makandarasi atakayejenga daraja la Mto Msimbazi ili kuwaondolea wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam changamoto ya mafuriko. Dr. Mwigulu ametoa kauli hiyo baada ya kuongoza ujumbe wa serikali ya Benki ya Dunia kutembelea eneo la Jangwani ambapo mradi wa uendelezaji wa bonde la Mto Msimbazi unatarajiwa kutekelezwa, ikiwamo ujenzi wa daraja kubwa la juu la Jangwani kwa ufadhili wa Benki ya Dunia mapema mwakani kwa gharama ya zaidi dola za Marekani milioni 350. Rais Samia Suluhu Hassan ametuelekeza tufanye kikao na Benki ya Dunia ili mradi huu wa daraja na ujenzi wa barabara za Dar es Salaam uanze kutekelezwa haraka ili kuwaondolea wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kero ya mafuriko pamoja na kuimarisha mipango miji, amesema Dr. Mwigulu Nchemba. Amesema kuwa mkoa wa Dar es Salaam ni kitovu cha biashara, unategemewa na nchi nyingi zaidi ya 8 zinazopakana na Tanzania na kwamba kukamilika kwa miradi hiyo ya daraja na barabara zitachochea shughuli za kiuchumi. Naibu Waziri Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Deo Ndejembi, ambao ndio watekelezaji wa mradi huo, aliahidi kusimamia utekelezaji wa mradi huo kwa ufanisi ili thamani ya fedha itakayotumika ilingane na ubora wa mradi. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alihimiza pia kuanza haraka kwa ujenzi wa mradi huo ili kutatua kero za wananchi wa Dar es Salaam na kuzingatia usanifu wa viwango vya juu zaidi. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za burudani na michezo ni Nia Media. Habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu zote zilizopo YouTube.